Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Bana, tumekutana katika usiku wa Father Night, tumekutana na mmoja kati ya producer mkali sana Tanzania, Aba Bro, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh. Bana, ni mmoja kati ya mtu ambaye umehudhuria katika shughuli hii ya Harmonize ya Country Boy. Kwa upande wako bro, kama producer mkali sana, unamtazamaje Country Boy katika safari hii mpya ambayo anaenda kuianza katika mziki wake wa hip hop?
Ni hatua nzuri sana, najua ni Country Boy ni hard worker. Mimi namwomba Mungu azidi kumfungulia kwa sababu najua alipotoka, alipofika, hustle zake, nguvu yake anayotupa. So mimi namwombea baraka, Mungu azidi kumbariki, najua mengi mazuri yapo mbele yake. Yeah.
Ni mtu ambaye umefanya naye kazi na unamuelewa vizuri sana Country Boy.
Yeah.
Labda unaweza ukamzungumziaje hasa kwa ufupi kwa kule alikotoka mpaka hapa ambapo amefika na anaenda kuianza safari yake kwa namna nyingine katika record label nyingine ambayo sasa hivi inasemekana kwamba ndio inakuja kwa kasi sana katika soko la mziki wa Tanzania lakini pia East Africa.
Kama ninavyokuambia, Country Boy is a humble guy, lakini pia hard worker. Binadamu sana Country Boy, mimi namjua vizuri. He's my brother. So kwa moyo wake mzuri Mungu atazidi kumfungulia kwa focus, I mean, juhudi yake kwenye kazi. Na mimi Mungu atazidi kumfungulia inshallah. Yeah. Na atakuwa na nafasi nzuri kesho na kesho kutwa. Yaani atakuwa na nafasi nzuri zaidi ambayo yeye yuko nayo saizi kwa sababu namuonea mbali. Yeah.
Wapo watu ambao wanaona kama Country Boy kujiunga katika record label ya Konde Gang kama atakuwa amekosea hivi, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa kama ni msanii mkubwa tayari. Kwa upande wako producer Abra, unaweza ukahisi hizi comment ambazo zinatoka kwa watu mitaani ama kwenye mitandao ya kijamii kama Country atakuwa amebugi hivi kuingia katika record label ya Konde Gang, wewe kwa upande wako unaweza kuizungumziaje hii?
Kwenye dunia, kwenye maisha hakuna kitu ambacho kitampendeza kila mtu. Wala hakuna kitu ambacho kitakuwa sawa kwa kila mtu. Unaweza kufanya kitu sawa kikawa si sawa kwa mtu mwingine, unaweza kufanya kitu si sawa kikawa sawa kwa mtu mwingine. So kwa wewe kusema hivyo, hayo ni mawazo, tunaweza kuwa mawazo kama mawazo mengine. Hiyo inaweza kuwa comment kama comment nyingine. So mimi siwezi kuchukua katika ukubwa huo. Kikubwa ni kile kitu ambacho kinaongeleka kwa muda huo na kimefanyika kwa muda huo. Kitu ambacho kimefanyika kwa muda huo, Country amejiunga Konde Boy, ndio kitu sahihi kwa yeye, ndio kitu sahihi kwa muziki, ndio kitu sahihi kwa kila kitu. Especially Konde Music Worldwide ni lebo kubwa. So kwa Country kujiunga kwenye lebo kubwa, mtu kama Country alikuwa anahitaji watu wa kusimamia kazi zake. Hawezi kufanya kazi yeye tu kama yeye, anabidi awe kwenye management kubwa kama hivyo, label inasimamia kazi zake, inafuatilia haki zake na vitu kama hivyo. Yeah.
Unaiona wapi Konde Gang? Wa Konde Gang?
Mbali kwa sababu ni label ambayo inazidi kukua kila siku. Unaona inazidi kuongeza wasanii, it means inazidi kukua, ni label kubwa. So tuone. Yeah.
Tumekuona leo umekuja na baadhi ya watu wengi sana. Umeona bro, lakini uko kama watano hivi. Unaweza ukatudavulia kidogo hapa. Hawa ni wakina nani kwako?
Hii familia yangu. Kuna kakaangu, kuna mdogo wangu Kapipo, kuna msanii wangu pale. Yeah.
No.
Yeah, kuna kakaangu ambaye pia ni msanii na kuna mdogo wangu Kapipo, mdogo wetu Kapipo producer. Kuna Baita pale mwisho msanii. Kuna mwanangu hapa business partner wangu anaitwa G. Yeah. It's a family.
Na taratibu za Aba sasa hivi katika kuachia kazi bana, tumeona kipindi cha nyuma kwa kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa tunaziona zinatoka kwa Mario na wasanii wengine. Taratibu za sasa hivi, target zetu hasa ziko wapi?
Projects, big projects.
Yeah.
Yeah, sasa hivi ni big projects. We don't deal with these little little projects. We deal with big projects. So sasa hizi tuko tunaangalia sana kwenye kufanya projects kubwa. Ndio lengo. So yeah.
Yeah. Hatuna labda kwenye mambo ya album kama ambavyo wanafanya watu wengine.
Tasikia, lakini big projects. Album ni big project, sio?
Yeah.
Inaweza kawa pia hivyo. So tutegemee vitu vizuri.
Eh bwana bro, asante sana kwa timu yako, mmoja kati ya producer mkali sana. Eh bwana, mfuatiliaji wa Top Level TZ, haya alikuwa ni mahojiano mafupi ndio tumeyafanya na mmoja kati ya producer mkali sana Bongo Tanzania, Haba.
Thank you so much.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.